Wenyewe wanasema old is gold, na mimi nakubaliana nao kabisa kwamba vya kale ni dhahabu, na leo nimetembelewa na dhahabu humu ndani kwa sababu ni mtu wa kale kidogo kwenye hili game la Bongo Flava. Yes, leo niko na Berry White na tutapiga story nyingi sana. Karibu sana sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Usisahau kwamba mimi ninapewa nguvu kubwa na ya kutosha na Webline Computers. Hao ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa, lakini pia wanauza printers aina zote, so make sure unawacheck sasa hivi Instagram kama Webline Computer, lakini pia unaweza ukawapigia simu namba 0754 20 50 20. Mimi naitwa Sarafina Jerry na leo nimepata bahati ya kupiga story na my brother Berry White. Mambo vipi bro?
Poa, vipi hali?
You good?
I'm good.
Miaka imeenda bro.
Miaka haisiti inakwenda.
Ni familia ina kuweka busy sana au kitu gani zaidi kinakuweka busy sasa hivi?
Life tu, maisha tu yanaenda, yanabadilika, yanaenda, yanabadilika. Yeah.
Nimesikia ngoma yako mpya Umeniweza ina kautaarab fulani hivi, nikasema ni kutokana na ile band uliofungua au wewe mwenyewe umeamua kutupa maadhi hayo?
Yeah. Hapana, nakumbuka hata sisi wakati tunaimba nataka kuwa na wewe pia, mwanzo watu walihisi kama taarab kwa mbali, lakini ni maadhi ya kila Zanzibari yanakuwa na base mule mule yani.
Oh yeah.
Yeah.
Ulijifungia kwa muda mrefu sana Zanzibar, lakini sasa hivi umeamua kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya media tour. Kipi umegundua cha tofauti? Mara ya kwanza ulikuwa Zanzibar, though ulikuwa unaachia kazi kwa kudonoa donoa, lakini ulikuwa unakuwa kule kule. Sasa hivi umeamua kuja bara wenyewe mnaita. Kipi cha tofauti ambacho umegundua?
Tofauti kama ulivyosema, mwanzo ulikuwa na donoa donoa, lakini sasa hivi nimekuja official kwa sababu nipo chini ya sponsors.
Oh yeah.
Yeah. Nimepata sponsors, sasa ndo nimekuja official kufanya kazi.
Na ni nani ambaye unafanya naye kazi?
Z Entertainment inaitwa kule Zanzibar.
Ndio ile video nimeiona.
Yeah, Z Entertainment.
Okay. Na vipi kuhusu bendi yako ya taarab ambayo nimeiona uliifungua?
Bendi inafanya kazi kama kawaida. Hivi ninavyokuambia niko hapa, inafanya kazi Zanzibar, inaendelea.
Okay.
Leo inaanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kule Zanzibar inapiga kwenye hotel tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
Kipindi cha Ramadhan niliona kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti ulikuwa na Baby J. Mkawa mnatutakia Ramadhan Karim. Nikawaza hivi hakuna hata kolabo yoyote inaweza ikaja kati ya kaka yetu Berry White na Baby J, kwa sababu niliona kwenye comments pia walikuwa wanaulizia.
Yeah, Baby J ni mtu wangu wa karibu pia. Hivi sasa hivi natoka kuongea naye. Yeye pia yuko Dar kaja. Nikitoka hapa naenda kuona naye. Kazi nimefanya naye kazi mbili, lakini bado hizo hazitotoka sasa hivi. Kwanza kuna project ya Z Entertainment imalize, alafu kwa hiyo zipo kazi na Baby J pia.
Okay.
Yeah.
Wasanii wa Zanzibar ni wengi sana sana, pengine wengine unaweza ukawa umefanya nao kazi tayari hivi. Kwa wasanii ambao mko Zanzibar lakini mlishapata bahati ya kufanya vizuri mpaka bara, huwa mnaongea?
Tunaongea lakini sasa mimi nilikuwa busy sana kama ulivyosema mambo ya bendi. Hivi yametokea sponsors tu ndo tumekaa chini juzi kwa ajili ya mambo ya kazi, kazi mpya, albamu mpya. Kwa hiyo kuna wasanii wapya nafikiri katika ile nani collab wamechukuliwa pia, wanaitwa Tali, Evara, tutakuja kuwaona. Nafikiri naanza mimi alafu watakuja wao. Lakini wasanii wengine Zanzibar wapo, changamoto ni sponsors tu. Unajua Zanzibar kupata sponsors kule kidogo kuzito.
Ngumu.
Yeah.
Ni kuzito kwa sababu hawaamini kwenye muziki au?
Mtu anahisi kama anatia mkono kizani. Unajua mtu mpaka kuone juu ndo atakuja wengi, lakini kama hivyo
Lakini ushakuwa juu bro.
mi kupata sponsors kama hizi nimepata si tatizo. Wewe unasema hao wasanii wengine. Yeah.
Na by the way nilikuwa nasema wasanii kama wakina IT, wakina Baby J au wakina, yani mnaongea kwa kutake over kwa sababu tayari mshapata nafasi hiyo. Sasa hivi tena mnaonekana kama mmedrop. Mshaongea labda kwa pamoja wakina IT, wakina Baby J kwamba jamani tufanye nini sasa turudi kivingine.
Cha kufanya ni unajua ni hakuna mziki bila sponsor ndugu yangu. Mimi unajua nikitaja sponsor basi ujue ndo mzito wote wa mziki uko hapo.
Okay.
Usimamizi wa kile kitu. Yeah. Kwa sababu huwezi kufanya kazi kama hizi za mziki bila hela. Asikudanganye mtu.
Speaking of AT, niliona reaction yake baada ya Harmonize kusema na kuja na wimbo wa Zanzibar ambao hakuna mtu yeyote According to Harmonize, alisema hakuna msanii yeyote ambaye aliwahi kuimba kuisifia Zanzibar, yeye ndo atakuja kuisifia. Tukaona reaction ya AT ilikuwa si nzuri na alikuwa na facts zake kwamba kuna wasanii ambao wameimba kuhusiana na Zanzibar, which is true. Lakini pia Harmonize alikuja kutoa wimbo ukawa tofauti kidogo na kile ambacho wengi walidhani. Pengine walidhani atasifia Nungwi kule, Forodhani na nini, lakini alikuwa anaimba tu kwamba atakupeleka Zanzibar, anamwimbia mwanamke wake. Natamani kujua reaction yako wewe baada ya kuisikiliza wimbo, I mean kusikiliza wimbo baada ya kutoka, lakini kabla pia wakati unasikia hiyo taarifa ya Harmonize kwamba hakuna mtu aliyewahi kufanya wimbo kuisifia Zanzibar, wasanii wa Zanzibar.
Wapo watu wamefanya nyimbo Zanzibar, wameisifia na zimefanya vizuri kuliko Harmonize, lakini Harmonize hajafanya kitu kibaya, kasupport ile kuipromote Zanzibar, lakini unaweza kusema kwamba Harmonize si mwenyeji sana Zanzibar, hawezi kujua zile kategori zote kama hiyo Nungwi kuna kitu gani, labda atakwenda kutembea tu, tofauti na mwenyeji ambaye anajua pale, anajua ile historia, anajua labda Beti la Jaibu liko vipi, limeanzishwa vipi, yani vipi achambue katika mistari yake. Kwa hiyo Harmonize amejaribu kafanya, lakini mimi simlaumu kwa sababu si mwenyeji zaidi. Kwa hiyo amefanya, amejaribu na watu wamesupport.
So baada ya wewe kusikia taarifa ya Harmonize hiyo, haukupata reaction mbaya yoyote kwa sababu unaona haijui Zanzibar?
Mimi naona Harmonize si mwenyeji Zanzibar, kwa hiyo kama kajaribu kafanya, amesupport wa Zanzibar, wamefurahi tu.
Yeah.
Kawaida tu.
AT anasema he's not okay with that. Harmonize kufanya hivyo, kusema wasanii hawajawahi kuimba kuhusiana na Zanzibar, while tunajua nyinyi mko kule ni wakubwa, so na nyinyi hamkuwahi kuimba kuhusiana na kwenu.
Watu wameimba. Kuna mzee mmoja anaitwa Mashaka kama unamjua, aliimba nyimbo imevuma dunia nzima kuhusu Zanzibar, watalii wakawa wanakaribishwa hiyo nyimbo, "You are welcome, welcome to Zanzibar, to stay is island." Ifuatilie, ilivuma sana nyimbo. Zamani zimeimbwa nyimbo nyingi, hata Harmonize, ndio maana nikakwambia mimi sijaona chochote kibaya kama amesanya, amefanya, ameimba, lakini kwamba siongei labda kwamba hakuna wasanii wameimba au vipi. Lakini katika upande wa ile nyimbo mi naona pia kuna baadhi kama si mwenyeji, kuna baadhi kama hajaifanyia weledi ya Zanzibar yani.
Moja kati ya ngoma zako ambazo ninazipenda sana ni uliomshirikisha Alikiba, Mapenzi ya Siku Hizi. Exactly. Nikatamani kujua kuna mawasiliano yoyote yanaendelea kati ya Brother Ali na Brother Berry White?
Wallahi hili jambo toka nimeingia naulizwa. Mimi nimeingia jana hapa, alafu I was very busy. Kwa hiyo Ali mwenyewe sijaonana naye bado.
Yuko Kenya.
Ndo nakwambia sijaonana naye wala sijawasiliana naye. Nasubiri media yangu tours nimalize, alafu ndo niwasiliane nao. Sio Ali peke yake, mimi na washikaji kibao nimeishi nao hapa, kina Mr Blue, kina nani wote, hata bado sijawatafuta wala sikuongea nao.
Mara ya mwisho kuongea na Alikiba ilikuwa ni lini?
Mara mwisho alikuja Zanzibar Alikiba tuliongea. Yeah.
Okay. Na mko vizuri kwenye biashara ya muziki, not tu ule undugu.
Mimi niko vizuri na kila mtu sasa hivi. Hamna shida yoyote. Wasanii wote mimi naishi nao fresh tu. Yeah.
Since umekuja Dar es Salaam na unaniambia unataka kurudi mazima kwenye muziki, natamani nikuulize, tukutegemee kurudi Dar kuishi au kwa sababu ushaweka makazi kule utabaki kule kule?
Hapana da, mimi nitakuja kikazi kwa sababu kule yenyewe nina majukumu ya mabendi kama unafikiri, nitakuja kikazi tu. Kuna kama ni interviews, kuna shows, labda kuna media tours kama hivi, nitakuja kikazi, lakini kwa sasa kwanza nipo kule. Na inategemea na uongozi. Unajua hizi biashara zinaenda mara vuu zinapasuka, mara vuu zinakuja chini, mara zinaenda juu. Kwa hiyo unategemea na environment itavyokuwa, vipi kazi imeshika vipi, alafu tutasikiliza na uongozi kwa sababu hiyo Z Entertainment wao ndio kila kitu kuhusu mimi. Mimi naambiwa imba tu, kazi yako kuimba tu basi.
Kama umepewa hiyo uhuru wa kusema we imba tu, it means unaweza ukapewa uhuru wa kuchagua nani ufanye naye collab ili mradi tu uimbe, si ndio? Kama ukipewa nafasi hiyo sasa hivi, nani ambaye unampa ilo tunu la kwamba unamtunuku kwamba sasa mimi nataka nifanye kazi nawe kwa sababu hela si ipo, sponsors wapo.
Yeah.
So nani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Mimi natamani kufanya kazi kama na Diamond, natamani kufanya kazi na labda nikwambie huyu mwanamke
Mwanamke gani? ZUCHU?
Hata ZUCHU. Kuna swali liliulizwa kwenye interview nyingine, kwani ZUCHU hajasupport Zanzibar? Nikamwambia hapana, ZUCHU yuko chini ya uongozi. Kwa hiyo kama ataweza kuwashauri uongozi wako Zanzibar, kwa wasanii wenzake wa kike, sio lazima wa kiume, na aende kule support kwa sababu kwao na anatoka kwenye nchi hiyo.
Unahisi muziki wa sasa hivi umekosa kitu gani ambacho zamani kilikuwepo, pengine ndo kilikuwa kinafanya muziki wenu unavuma zaidi?
Muziki wa sasa hivi haukai kibiashara zaidi,
Na ndo nasemea hapo, kwa nini? Yaani umekosa nini mpaka unapita haraka kuliko wa kwenu?
kwa sababu muziki wa sasa hivi watu wana, yani umekaa kihela hela kimjini mjini, ushanifahamu eh? Tofauti na zamani. Zamani ulikuwa kama uhangaiki labda kutafuta media ukaanza kufanya nguvu zaidi, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi hata ukiimba nyimbo nzuri, ukisema ukae nyumbani tutabaki hapo hapo.
Okay.
Sio hoja kuimba nyimbo nzuri. Unaimba nyimbo nzuri lakini still unatakiwa upambane.
Fanya promotion.
Yeah, of course.
Okay. Vipi kuhusu Two Bells? Ilikuwa nzuri sana ile combo, Berry White, Berry Black. Baadaye ikaja kuonekana kama hamko sawa, baadaye ukaja kusema mpo sawa. Mara ya mwisho kuongea na brother Berry Black ni lini?
Tunaongea mara mwisho alikuja Zanzibar, tunaongea tuko kawaida tu. Yale mambo ya kitoto kipuuzi tu yamepita, yaliharibu biashara, basi tena yashaisha.
Sasa hivi umri umeenda.
Tunaongea vizuri tu, tunawasiliana, yeye anafanya shughuli zake na mimi nafanya shughuli zangu.
Any song tunaweza tukapata ngoma nyingine ya Two Berries?
Wallahi jana nilikuwa nakusaga, alikuwa anazungumzia hilo swali. Alisema Berry, nataka mtafute ndugu yako na project yenu ni wawili, nataka niwafanyie kitu. Kwa hiyo inaweza kutokea maajabu yote.
Ushaongea naye kuhusu hilo au ni mapema sana tangu umeongea na Joseph?
Joseph nimeongea naye jana. Mimi bado hata sijamaliza hizi shughuli zangu, lakini nitamtafuta pia. Tutakaa naye chini naye mwenzetu tuzungumze kwamba kuna Joseph labda anataka kufanya kitu chake. Nilimsikia anataka kufanya tours ya nyimbo za zamani zile zote.
Mzirudi.
Like, no shows.
Okay.
Lakini ana especially alisema bwana, mimi nataka wanyie Tubeli, lazima kwanza nimfanye nyimbo moja alafu ndo niandae hiyo show. Kwa hiyo ni vitu vya maandalizi.
Okay. Unamisi nini kwenye kundi lenu?
Kwenda kundi letu na misi mashabiki, unajua tulipokewa vizuri sana sana proper. So mashabiki wamevunjika moyo kiasi kwamba hata nikisema sasa hivi nisipambane nitoe. Zamani nilikuwa na uwezo wa kutoa tu alafu watu wakajaa. Kwa hiyo namisi sana mashabiki zangu wamepotea vibaya sana. Yeah.
Kuelewa. Utarudi kwa hii staili yao ama piano mara nini mara nini, au wewe utastick na ule muziki wako wa zamani?
Wallahi kwanza mimi lengo langu hasa kurudisha Zanzibar, ladha ya Zanzibar. Na ndio maana hii nyimbo nimekuja kwanza na ladha ya Zanzibar, lakini mapiano nisharekodi nyimbo ambazo za kisasa na muda huu nisharekodi. Kwa hiyo yeah, lakini kwa sasa kwa nyimbo hii tumesema kwanza, kwa sababu mimi lengo ni hata huyo Z Entertainment lengo lao ni kurudisha mziki wa Zanzibar juu.
Z Entertainment, it's Zanzibar Entertainment.
Of course. Yeah.
Unafanya bendi hiyo ya taarab sasa hivi, tukutegemee pia siku moja utatutolea ngoma ya taarab?
Mi unajua bendi ya taarab nimeinvest tu. Wako kule ni kama ni bosi tu mkurugenzi basi.
Lakini hauko sana kwenye.
Lakini sio kama yeye na labda nini naenda pale labda nikiimba labda nimetamani live band moja hivi nini, lakini wapo waimbaji maajiri, wapo wapigaji, wako full band ya.
Hivi ulijihisi kwamba wakati unafanya Umeniweza ile video, nimeiona video fulani kali sana nzuri, video vixen wa kwenda sana. Kuna namna yoyote ulikuwa unajiona mbona nafanya hivi kama viko nje ya umri wangu?
Hapana, unajua toka tumekaa kikao na hiyo Z Entertainment, huyo boss kazi aliniambia Berry, nataka kufanya video, ilikuwa iwe nje ya nchi. Nikamwambia ina haja kwanza, anza hapa hapa, punguza budget kwa sababu kuna mambo promotion, mambo ya nini yanafuata. Kwa hiyo tufanye tu hapa hapa. Ndo akachukua mayachi akalipia na nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa nishajiandaa kwamba naenda kufanya kazi fulani. Yeah.
Yaani vibe lake lilikuwa same na lile lilokuwa zamani, au sasa hivi unajiona kuna mambo siwezi kufanya bana, umri ushaenda?
Ah, kabisa. Yaani sasa hivi sasa hivi nishazeeka tayari. Maana kuna time wananiambia kisi, sijui mkisi mwanamke, naambia hapana. Siwezi tena kama vile zamani utoto utoto vile kukaa ukamkisi mtu kwenye na hapana.
Huwezi tena.
Sasa hivi
Kwanza zamani si ndio mlikuwa mnapenda hiyo?
Sasa ni utoto zile, unajua akili za kitoto eh? Siku kipindi kile nafikiri kwa mdogo, tulikuwa watoto sana. Tulikuwa hatujui kwamba lakini kibiashara zaidi unajua yale mambo ya kisikisi kwenye nani, kwa sababu hata unaweza watoto kwenye familia imepigwa nyimbo, wanaweza kwamba nendeni ndani, kumbe kwa sababu ya naharibu watu hawajui tu.
Okay. Sasa hivi uko na familia kubwa sana?
Kivipi?
Yaani familia yako mwenyewe?
Mimi
Utakuwa unahofia watoto wako sasa inshallah.
kabisa. Kwa kweli kibiashara ni hivyo, kwa sababu biashara ya muziki ni watu pale population, hata watoto. Mi nishai kupata magift kibao, kwa sababu mtu akwambia mwanangu anaipenda nyimbo yako wazimu, kwa hiyo hebu njoo. Kwa hiyo hata watoto pia wanachangia, mademu, wanawake. Mtu atakwambia mimi naimba hip hop bwana, mimi nataka wanaume tu wawe mashabiki zangu, na kupoteza population.
Brother Berry, unatamani siku moja mtoto wako afate nyayo zako?
Inategemea na mudi yake na hobi yake. Mimi simkatazi mtu, mimi mzungu. As long kwamba awe na kipaji tu.
Okay.
Yeah.
Wanaipata vipi Umeniweza since tumeamua kuingia miguu miwili kwenye muziki sasa hivi? Kuna ma digital platform, sijui ushafika mpaka huko. So wanaipata vipi?
Kote kote. Digital platform zote ukiandika Z Entertainment, Z Entertainment.
I mean, kwenye hizo digital platform, I mean huko kusikilizia muziki ma Boomplay, mawapi mawapi.
Kote register tayari.
Ushaiweka huko.
Kote register. Ndio nakwambia ukiandika Z Entertainment uko kwa nani? Insta. Insta mimi ni Berry White TZ. YouTube ukiandika tu Z Entertainment, Berry White Umeniweza unapata.
Chochote kuambia mashabiki zako since usharudi na unataka kufanya muziki kama mwendo walionao vijana wa sasa hivi, chochote unachoweza kuambia?
Okay, mashabiki zangu nitawaambia jambo moja tu, unajua wasanii wa Zanzibar wamekufa sana. Na lengo la Z Entertainment kunifuata mimi, wanasema nijaribu kuirudisha Zanzibar. Kwa hiyo kama mimi na fight nirudishe Zanzibar kama ni nchi ambayo nayo inahitaji wasanii wakubwa. Kwa hiyo mimi narudi kufanya kazi, naomba sana sana support zao, waingie YouTube, wa view, wasikilize nyimbo. Nimefanya vizuri, alhamdulillah, mapokezi ya mwanzo yameenda vizuri na nyimbo iko sawa. Kwa hiyo watu support kama Wazanzibari nao ili kusudi kazi ziendelee.
Oh, yeah.
Yeah.
Hongera kwa kazi nzuri, asante kwa muda wako pia.
Asante, asante sana.
Yo, as you can see, nimepiga story na my brother na unaambiwa Two Berries, kuna uwezekano mkubwa sana wakaja na kazi mpya, lakini pia wakafanya shows tofauti tofauti. I don't know what to say but I'm so excited. And nilikuwa na Webline Computers, mimi ni Binto Jerry, naitwa Sarafina Jerry, just like that, I'm done.